Habari wapendwa, karibuni tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo tutajifunza jinsi ya kushona dira pana au guberi. Jinsi ya kushona guberi au dira hili pana, tutahitaji vipimo vya bega, hipsi, tutahitaji kipimo cha kutoka kwenye bega hadi kwenye goti, na tutahitaji kipimo cha kutoka kwenye bega hadi chini. Kama wewe unapenda guberi yako hiyo kwenye kifundo, urefu wake uishie kwenye kifundo, basi utapima hadi kwenye kifundo. Lakini kama guberi yako unataka iishie hadi chini, basi utapima hadi chini kama unavyoona hapo. Baada ya kupata vipimo vyako vya bega, hipsi, goti na urefu, sasa utaanza kwa kupima urefu. Yaani utapima urefu kuanzia juu hadi chini, ambao urefu wako utakuwa 55 kwa hapa 55, utaongeza na inchi 2 za kushonea, kwa hiyo jumla itakuwa 50 na sawa. Utapima urefu wa hipsi kwa hapa kutoka kwenye bega hadi kwenye hipsi ni 22. Baada ya kupima utanyoosha mstari. Ukimaliza kunyoosha mstari utapima kutoka kwenye bega hadi kwenye goti ambao kwa hapa ni 37. Ukimaliza kunyoosha mstari wa goti utapima urefu wa guberi ambao urefu wa guberi hii ni 55, utajumlisha na inchi 2. Baada ya hapo utapima shingo upana inchi 3 na urefu inchi 3 kama unavyoniona hapo. Utapima kutoka kwenye shingo hadi inchi 25. Baada ya hapo utatoa inchi 1, utanyoosha mstari hadi kwenye shingo. Utapima hipsi 40 ukigawanya kwa 4 utapata 10. Kwa utapima 10, utaongeza na inchi 2, inchi 1 ya kushonea na inchi 1 kwa ajili ya nafasi. Baada ya kupima hipsi, utapima kwenye goti ambapo ni 32 upana, ukigawanya kwa 4 utapata 8. Utaongeza na inchi 2, inchi 1 ya kushonea na inchi 1 kwa ajili ya nafasi. Baada ya hapo, upana ambao umeweka kwenye goti na chini kule utaweka hivyo hivyo. Utaweka inchi 8, utaongeza na inchi 2, moja ya kushonea na moja kwa ajili ya nafasi. Baada ya hapo utanyosha mstari kutoka chini hadi kwenye goti. Ukimaliza kunyosha mstari utapima mkono ambao mkono upana wake ni inchi 6. Ukipima mkono utapata, kwa hapa mimi nimepata inchi 6, inategemea na mkono wa mtu, lakini kwa wa kwangu nimepata inchi 6, lakini huu mkono tunataka tuvute marinda, kwa hiyo tutaichukua 6 tuzidishe mara 3 ambao tutapata 18. 18 utagawanya mara 2 utapata 9. Kwa hiyo hapo utaweka 9, utaongeza na inchi 1 kwa ajili ya kushonea juu na chini. Ukimaliza hapo utanyoosha mstari. Baada ya kumaliza kupima mkono, sasa utashepu sasa unavyotaka mwenyewe. Utashepu guberi lako au dira hili pana jinsi unavyopenda mwenyewe. Kama utapenda kushepu kama ninavyoshepu mimi, basi utafanya hivyo. Kama una design yako mwenyewe ya kushepu, utashepu. Unaposhepu dira lako, utaanzia unapoishia mkono, utakuja hadi kwenye hipsi na utamalizia mwisho wa goti. Ukimaliza kushepu, utakata dira lako hili. Ukimaliza kukata, urefu wa mikono yetu ni 22, ila hapa tuna 17, kwa hiyo bado inchi 5 ili kutimia 22. Tunachokifanya Fanya tutaenda kukata kipande cha inchi 5 cha kuongezea mikono yetu, na kipande kinakatwa kama ifuatavyo. Baada ya kuvuta marinda mkono wako utapata inchi 13. Kwa kipande chako kitakuwa na upana wa inchi 11 na urefu wa inchi 13. Kukata kipande hichi, angalia ninavyofanya. Kwa ukipima utapata upana 5.5. Ukikunjia mara mbili utapata upana 5.5, na ukifungua utapata urefu 13. Baada ya kupata kipande chako cha inchi 5.5 kwa 13, wakati huo utakuwa tayari guberi yako ushavuta marinda ambayo nayo utavuta hadi kufikia inchi 13 urefu. Utaweka kipande chako, utaunganishia kama hivyo. Ukiunganishia kwa mkono wako utakuwa 22, inchi 22. Na hivi ndivyo guberi inavyokatwa. Hiki ni kipande cha mbele, lakini utakata na kipande cha nyuma kama hivi. Hivi hivi unavyokiona utawekea kupata kopi yake. Kama una maoni, una maswali yoyote, niandikie kwenye komenti. Tafadhali usisahau kusubscribe na kulike video zangu ili niweze kuupload video nyingine. Asante.